Unaangalia SeeTheAfricanTV.
Sitaki kufanya ngoma na mtu afu ionekane kwamba nimefunika, sijui nifanya nini, Alikiba umeimba vizuri. Hapana. Ndio maana unakuta watu wangu wote naofanya nao kazi wote wanakuwa wamefanya kazi kweli kweli. Yeah.
Kiba, you are too humble. Yani ni mtu fulani ambaye unaonekana una busara, mpole, lakini hii inafanya watu wengine wakuone kama una dharau hivi
Exactly.
Au anaringa.
au unaringa.
Naomba unisaidie kuwaelewesha.
Hasa itakuwa ngumu kuelewesha. Labda wewe uambie Alikiba ni mtu wa design gani?
Wanajua. Mimi unajua ukiwa real, unaelewa watu wa hivyo. Watu wa real ambao wako real, ukimuudhi atakwambia, atakuonyesha kama umemuudhi. Yaani lazima umuone, sio kwamba yule mtu anaficha kwamba anakuchekea tu. No, mimi ukiniudhi nakasirika. Na nakuonyesha kama nimekasirika, sijapenda. Lakini kwa bahati nzuri huwa na furaha siku zote na muda
Huwezi kujificha yani.
Dozen sasa hapo.
wote.
Mimi huyo sasa.
Huyo sasa.
Kwa hivyo ni hivyo, na wala sijisikii wala sifanyi nini, mimi niko okay okay, lakini kuna vitu kama sikubali nakwambia mimi sitaki hivi vitu. Spend, spend.
Dimpoz. Dimpoz.
That's it.
Yeah, ni vitu gani ambavyo uvikubali kutokana na, yani uvikubali kwa Alikiba ama watu wengine wanavisema nje na si kweli?
Nafikiri kama ulivyosema kwamba hilo labda kumwambia mtu anaringa. Ya, pengine kwa sababu mimi nimemzoea, tumeshafanya kazi kwa muda mrefu na ukaribu wa muda mrefu. Kwangu mimi namuona kawaida, alafu sasa mimi naweza kusema sometime anakuaga na vitu vya kijinga lile sio huyu jamaa vipi huyu? Kama una namba yake, sasa mimi nakupa siri, kama una namba yake angalia ile kuna acha Snapchat zile
Snapchat zake au
Status.
za WhatsApp.
ile ni status sijui za WhatsApp ile, kuna snap mpya ya WhatsApp.
Za WhatsApp zile.
Vitu anavyopost ndio utajua kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Umeelewa? Lakini pia siku zote kila mwanadamu ana fikra. Unajua watu wengi wanatuangalia kupitia kwenye social media. Kwenye Instagram mtu ndo anaweza akakujaji pengine picha zako. Ni yani tu the way wewe unavyokaa yeye anahisi da. Bwana ujamaa inaelekea hata kutema mate yenyewe hayafiki chini anavyolinga. Umeelewa? Lakini kumbe hauko hivyo. Umeelewa? Mimi mfano kama hivi ikitokea labda nimesafiri, kuna washikaji zangu huko wananipigiaga simu, yani bwana wewe unarudi lini? Yani wanaona kama maisha hayaendi bila mimi kuwepo. The way walivyonizoea. Umeelewa? Sasa mtu kama yule kienda kumwambia bwana Baomi analinga, hawezi kukuelewa. Lakini pia kama sisi wasanii huwezi tu ukamzoea kila mtu. Umeelewa? Kuna ile swala la kujishtukia. Unajua kuna vitu vingi wewe kama msanii, afu binadamu pia sometimes umeumbwa na haya na nini. Kuna time wewe unajishtukia, kumbe mwingine anaona unaona kapita hapa anajifanya kama hatuoni. Kumbe wewe una aibu.
Au unakuwa na mambo mengi kichwani.
Au unakuwa na mambo mengi kichwani kwa sababu wewe ni binadamu vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni mitihani, lakini mimi kiukweli simjaji mtu kwa kumwangalia kwenye picha.
Alikiba, mimi nimeshawahi kumwona mtangazaji mwenzangu maarufu kabisa, jina simtaji, lakini sio wa Clouds, akilalamika kwamba umekuwa una tabia ya kujibu maswali ambayo unaulizwa na presenters fulani fulani. Kwa mfano Bdozen akikuuliza utajibu, lakini mtu mwingine akikuuliza haujibu hilo swali. Is it true?
Kwanza kabisa unajua wakati unanifanyia interview mimi nafanya tu kama conversation za kawaida. Sio kwamba na imagine kwamba watu wananisikiliza au kama nini.
Kama story.
Na kwa story ya kawaida mimi nina haki ya kuuliza chochote ninachojisikia. Sinaongea. Wewe sio tu nikae tu uniulize tu. Umeelewa? Na nikiona unajua mimi ni mtu mzima na ukiniuliza swali nikiona kama hili yani ni linanikosea heshima au linafanya nini au lina yani sijalipenda nakwambia. Ndio unaniuliza nini sasa mzee? Yani nikiona you are not right mimi nakwambia yani. Ndio maana nakwambia mimi I'm so real. Ukinizingua nakwambia hapo hapo. Umeelewa? Kuna jinsi ya watu ambao nadhani wamesomea hizi kazi lakini sasa wanajisahau. Unajua ukiwa presenter lazima ujue jinsi gani ya kudeliver hiyo swali lako kwa mtu ambaye unafanya naye interview ili aweze kukujibu vizuri. Na unaweza ukatumia ujanja wote lakini usimdisturb. Umeelewa? Kuna wale watu ambao wanakupanikisha ili mradi na wewe panic. Umeelewa? Kuna watu wengi ambao wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi watu kama hao najua jinsi ya kudili nao.
SeeTheAfricanTV.